Wanahabari wetu ambao wako kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Lakini tume ya uwiano nchini imelaumiwa kwa kushindwa kuwachukulia hatua za kisheria wanasiasa wanaoeneza jumbe za chuki nchini.
Na mwanahabari wetu Collins Shitiabai amezungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba wanasiasa wanaoeneza jumbe za chuki ni sharti wachukuliwe hatua ili kudhibiti semi hizo na joto la kisiasa kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Rashid na Lulu, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuna baadhi ya wasiwasi kutokana na wakazi wa eneo hili ambao wanasema kwamba tangu kampeni kuanza kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakirusha cheche za maneno na hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa. Hivyo basi inakuwa vigumu kuendelea kudhibiti jumbe ambazo zinatolewa za chuki katika eneo hili, haswa ikisalia chini ya mwezi mmoja uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti kuweza kuandaliwa. Na mapema nilikuwa nimezungumza na baadhi ya wakazi katika eneo hili, walikuwa na haya ya kusema kuhusu masuala ya amani mbele ya uchaguzi mkuu ujao.
Area mahali tunahitaji amani sana, tunahitaji amani kwa sababu tuko kabila mingi, tuweze kufanya kazi kwa urahisi na tunapendana. Wale tunaishi hapa tunaishi kama ndugu na dada. Kwa hivyo tunaomba kabisa kwa unyenyekevu, hatutaki mambo kama hayo iweze kutendeka mahali hapa, kwa sababu chochote kitokea hapa mambo yataharibika, na hatutaki hivyo.
Jinsi tumesema tunataka amani. Jamii yetu ya hapa Trans Nzoia ambayo ni cosmopolitan, ina makabila yote, tunataka amani, na hiyo amani najua kwamba kijana wetu Eugene Wamalwa amekuwa ni mtu wa kuunganisha jamii hizi zote. Nakumbuka vizuri tukiwa na ishu ya Mabanga Peace Accord ambayo ilianza kuleta amani katika Trans Nzoia.
Zungumzia about amani katika hii kaunti yetu. Nikiwa mtumishi wa Trans Nzoia, mimi naomba tuwe na amani kwa kampeni zetu zote. Mwanasiasa yeyote anayefanya kampeni, sisi tumemkubali, lakini cha kwanza ni amani. Hate speeches tunaomba zisipatikane, kwa sababu tarehe 9 tutakuwa tumemaliza mambo haya. Kwa hivyo mimi tukiungana na administrator wa kaunti yetu hii, Mheshimiwa County Commissioner Ojwang, sisi tunaombea tu wanasiasa wetu wote wa pande zetu zote amani, na waombe kura yao kwa amani, because we are here for peace.
Rashid na Lulu, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia sasa viongozi na wakazi wa eneo hili wanaitaka tume ya uwiano nchini kuhakikisha kwamba inaajiri maafisa katika maeneo yote ya mashinani ili kuwaleta katika mkono wa sheria wale wanasiasa ambao watapatikana wakiweza kurusha cheche za maneno ama jumbe za uchochezi, ili kuhakikisha kwamba baada na kabla ya uchaguzi mkuu ujao Wakenya hawapigani ama hawazozani kutokana na masuala ya siasa na uchaguzi mkuu ujao. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Lulu na Rashid.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai. Ndio maombi yetu na matumaini yetu kwamba kila kitu kitakuwa shwari baada ya uchaguzi.